Lakini kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu afika mahakamani kujibu shutuma za ufisadi dhidi yake. Mjumbe wa Urusi asema mazungumzo ya udhibiti wa silaha za nyuklia kati ya nchi hiyo na Marekani hayaridhishi. Na mkuu wa UNAIDS asema maambukizi ya virusi vya ukimwi huenda akaongezeka mara sita zaidi ikiwa Marekani itakatiza mpango huo. Habari kamili. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo amefika mbele ya mahakama mjini Tel Aviv kujibu mashtaka ya muda mrefu ya rushwa. Netanyahu aliwasili na timu yake ya mawakili inayoongozwa na Amit Hadad baada ya kuamriwa kutoa ushahidi katika mashtaka mwaka 2019 ya kesi tatu zinazohusisha zawadi kutoka kwa marafiki mamilionea pamoja na madai ya kutafuta hisani kutoka kwa matajiri wa vyombo vya habari kwa kubadilishana na fursa bora za utangazaji. Netanyahu amekanusha mashtaka yote. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 ndiye waziri mkuu wa kwanza wa Israel kushtakiwa kwa uhalifu. Wakati huo, ujumbe wa Israel uliokuwa Doha nchini Qatar wikendi iliyopita kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya amani kwa Gaza unarejea kutoka nchini humo. Haya yamesemwa leo na msemaji wa Netanyahu bila ya kutoa maelezo zaidi. Moscow. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov, ambaye anasimamia mahusiano ya nchi hiyo na Marekani pamoja na udhibiti wa silaha, amesema leo kuwa mwonekano wa mazungumzo ya Urusi na Marekani kuhusu utulivu wa kimkakati wa nyuklia hauridhishi. Ikitoa maoni yake mwezi uliopita baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema anataka kupunguza matumizi ya silaha za nyuklia, ikulu ya Kremlin ilisema kuwa rais wa nchi hiyo Vladimir Putin aliweka wazi kwamba anataka kuanzisha tena mazungumzo ya kupunguza silaha za nyuklia haraka iwezekanavyo. Lakini Ryabkov amesema kuwa Marekani inataka mazungumzo ya pande tatu yanayoijumuisha China, huku Urusi nayo inataka mazungumzo ya pande tano. Urusi imesema inaitaka Uingereza na Ufaransa pia kushirikishwa katika mazungumzo mapya ya udhibiti wa silaha za nyuklia. Kampala. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ugonjwa ukimwi Winnie Byanyima amesema leo kuwa idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa huo huenda yakaongezeka mara sita zaidi ifikapo mwaka 2029 ikiwa Marekani itakatiza mpango huo mkubwa wa kukabiliana na ugonjwa huo. Byanyima ameonya kuwa mamilioni ya watu wanaweza kufa na aina mpya sugu ya virusi hivyo inayoweza kuibuka. Katika mahojiano na shirika la habari la AP akiwa nchini Uganda, Byanyima amesema kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi yamekuwa yakipungua katika miaka ya hivi karibuni, huku visa vipya milioni 1.3 pekee vikirekodiwa mwaka 2023, hili likiwa ni punguzo la asilimia 60 tangu maambukizi hayo yalipokithiri mnamo mwaka 1995. Lakini tangu tangazo la rais wa Marekani Donald Trump kwamba nchi yake itakatiza misaada yote ya kigeni ndani ya siku 90, Byanyima amesema maafisa wanakadiria kuwa ifikapo mwaka 2029 huenda kukawa na maambukizi mapya milioni 8.7 ya virusi vya ukimwi, vifo milioni 6.3 vinavyohusishwa na ugonjwa huo pamoja na mayatima milioni 3.4. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Paris. Wanaharakati wa hali ya hewa leo wamefanya maandamano mjini Paris ya kuzitaka kampuni za teknolojia kutotumia nishati ya visukuku wakati Ufaransa ikiwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa kimataifa kuhusu teknolojia ya akili mnemba. Waandamanaji hao walipeperusha bango na maputo huku akiimba nyimbo za kupinga matumizi ya nishati ya visukuku kwa kuiba wimbo wa msanii Britney Spears Toxic katika juhudi za kuongeza ufahamu juu ya matumizi makubwa ya nishati katika matumizi ya teknolojia hiyo ya akili mnemba. Jill McCardle, mwanaharakati wa kimataifa katika shirika la Beyond Fossil Fuels, amesema
Data centers, which are the backbone of AI, use a lot of electricity and a lot of energy.
Vituo vya data ambavyo ni msingi wa teknolojia ya akili mnemba hutumia umeme na nishati nyingi, na swali kubwa barani Ulaya ni kuhusu namna ya kuvipa nguvu ya nishati vituo hivyo.
And there's a big question in Europe of how they're going to be powered. Are they going to be data centers, which are the backbone of AI, use a lot of electricity and a lot of energy.
Je, vitatumia nishati ya visukuku ama nishati jadidifu?
And there's a big question in Europe of powered by fossil fuels or by renewable energy.
Wajumbe katika mkutano huo wa teknolojia ya akili mnemba wanatarajiwa pia kuzungumza kuhusu usimamizi wa mahitaji makubwa ya nishati kwa teknolojia ya akili mnemba katika wakati ambapo viwango vya joto vinazidi kuongezeka duniani. Hatimaye Brussels. Mataifa mengi yanayochangia kiasi kikubwa cha uchafuzi wa mazingira duniani yamekosa kufikia muda wa mwisho uliowekwa na Umoja wa Mataifa wa kuweka malengo mapya ya hali ya hewa, huku juhudi za kukabiliana na ongezeko la joto duniani zikiwa chini ya shinikizo kufuatia uchaguzi wa rais wa Marekani Donald Trump. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Jioni hii katika uchambuzi wa ripoti zetu tutaanzia na mkutano wa kimataifa kuhusu akili mnemba uliofunguliwa leo mjini Paris, Ufaransa. Halafu kisha tutazimulika siasa za Ujerumani.
Mjadala umeonyesha tu kwa wale ambao labda watu ambao hawajaweza kufanya maamuzi mpaka sasa kujua ni mtu gani wampigie kura.
Utasikia tathmini ya baada ya mdahalo wa televisheni uliowapambanisha wanasiasa wawili vigogo wanaowania ukansela wa Ujerumani, Olaf Scholz na Friedrich Merz. Na kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati, tutakuarifu juu ya masaibu wanayopitia Wapalestina wa ukanda wa Gaza wanaohangaika kurejea makwao kwenye pembe tofauti za ukanda huo. Unatupata moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube na vilevile kwenye Facebook, na tunakaribisha maoni kupitia kwenye kurasa zetu zote YouTube, Facebook na Instagram. Anwani yetu ni DW Kiswahili. Ninakuahidi maoni hayo nitayasoma baadaye. Kama ilivyokuarifu, tunaanzia na mkutano huko mjini Paris. Viongozi wa nchi karibu 100 na wadau wengine wanakutana leo na kesho mjini Paris kwenye mkutano wa kilele unaojadili fursa na vitisho vya teknolojia inayokuwa kwa kasi ya akili mnemba. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Mkutano huo kuhusu akili mnemba utajikita kwanza katika suala muhimu la uwekezaji katika teknolojia hiyo, hasa wakati huu mataifa na makampuni yakijitahidi kukabiliana na urasimu ambao wamesema unapelekea ufanisi mdogo. Mkutano huo wa kilele wa Paris umeandaliwa kwa pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na unalenga kuweka misingi imara kwa sekta hiyo changa, huku mataifa yenye nguvu duniani yakishindana ili kuwa vinara wa teknolojia hiyo. Miongoni mwa viongozi wakuu wanaohudhuria kongamano hilo la akili mnemba mjini Paris ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, makamu waziri mkuu wa China Zhang Guoqing, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na wengine wengi. Akihutubia mkutano huo katika ukumbi wa Grand Palais mjini Paris, mkuu wa shirika la kazi duniani amesema teknolojia ya akili mnemba inahatarisha kuzidisha tofauti za kijinsia badala ya kusababisha kitisho kwa ajira zote ulimwenguni. Gilbert Houngbo amesema kwa sasa AI inachukua kwa njia isiyo sawa nafasi nyingi za watu katika kazi za ukarani zinazoshikiliwa na wanawake. Viongozi mbalimbali wanakutana pia pembezoni mwa mkutano huo ambapo kesho rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anatarajiwa kukutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, huku Macron akimkaribisha siku ya Alhamisi kiongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Wakati rais wa Marekani Donald Trump akiondoa vizuizi vyote vilivyowekwa na mtangulizi wake kuhusu matumizi ya akili mnemba AI, akisema ni kwa dhamira ya kulinda na kukuza ushindani wa Marekani, shinikizo limekuwa likiongezeka kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya kulegeza sheria kuhusu teknolojia hiyo ili kuyasaidia makampuni ya Ulaya kutopitwa na wakati katika suala hilo. Baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya akiwemo mwenyeji wa mkutano huo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wanatumai kuwa kutakuwepo sheria mpya kuhusu matumizi ya akili mnemba ili kuwezesha mchakato wa kuanzisha makampuni mapya. Macron ametangaza pia uwekezaji wa euro bilioni 109 katika teknolojia ya AI ya Ufaransa, fedha zitakazotolewa na sekta binafsi. Watu kadhaa waliandamana mjini Paris wakitaka kuwepo sheria ya kuidhibiti teknolojia hiyo. Maxime Fournes ni mmoja wao.
We are scared of AI because the whole field of AI safety is telling us, has been telling us for years that this is the most dangerous technology ever created, that it causes Sasa tunazungumzia muda wa miezi na sio tena miaka.
Tunaiogopa AI kwa sababu wataalamu wameeleza kwa miaka mingi kwamba hii ndiyo teknolojia hatari zaidi kuwahi kubuniwa na ambayo inaweza kwa muda mfupi kutokomeza ubinadamu.
Hata hivyo, wachambuzi wanasema katika mkutano huo wa Paris itakuwa vigumu kupatikana makubaliano yatakayoafikiwa na pande zote, hasa ikizingatiwa kuwa Umoja wa Ulaya, Marekani, China na India zina vipaumbele tofauti katika masuala ya maendeleo na udhibiti wa teknolojia hii ya akili mnemba.
Alikuwa ni Bakari Ubena huyo. Tuingie hapa nchini Ujerumani. Wagombea wawili wa nafasi ya ukansela wa Ujerumani walichuana usiku wa kuamkia leo kwenye mjadala wa televisheni uliogusia masuala chungu nzima kuelekea uchaguzi wa bunge la taifa Bundestag mnamo Februari 23. Kansela wa sasa anayewania muhula mwingine Olaf Scholz wa chama cha SPD alikabiliana na mpinzani wake wa chama cha kihafidhina cha CDU Friedrich Merz kwenye ajenda kadhaa tangu uhamiaji, uchumi na hata vita nchini Ukraine. Lakini mdahalo huu umemudu kweli kukata kiu ya wapiga kura wa Ujerumani? Swali hilo na mengine nimemuuliza Dr. Harrison Mwilima, mchambuzi wa masuala ya siasa na maendeleo, akiwa mjini Berlin.
Kwa namna moja mtu unaweza ukasema kwamba watu wameweza kuona sera tofauti tofauti za wagombea hawa wakuu ambao ni Friedrich Merz na Kansela Scholz. Kwa hiyo nadhani watu wengi ukiangalia pia maoni, kura za maoni zilizotoka baadaye zinaonyesha kwamba Scholz ameweza kumshinda kwa asilimia ndogo sana huyu Merz, lakini mjadala umeonyesha tu kwa wale ambao labda watu ambao hawajaweza kufanya maamuzi mpaka sasa kujua ni mtu gani wampigie kura.
Umegusia hapa uchunguzi wa maoni ya watazamaji uliotoka baada ya mdahalo unaonyesha Kansela Scholz alifanya vizuri kiasi kuliko mpinzani wake Friedrich Merz. Unaamini nini kilimfanya ang'are?
Nadhani kilichomfanya ang'are ni kwamba yeye alionekana ni mtu ambaye tayari ana uzoefu. Yeye ni kansela ambaye yuko madarakani, lakini pia tukumbuke katika serikali iliyopita alikuwa ni naibu kansela chini ya serikali ya Angela Merkel. Kwa hiyo alionekana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, tayari yupo serikalini kwa muda mrefu, lakini ukiangalia kwa mtu kama Friedrich Merz, yeye hayupo serikalini. Kwa hiyo maswali yaliyokuwa yanapelekwa kwake yalikuwa ni kama unafikiria utafanya nini katika swala hili, lakini watu hawajui vizuri uzoefu wake akiwa serikalini inakuwaje. Kwa hiyo nadhani Scholz aliweza kujionyesha kama ni mtu mwenye uzoefu na aliweza kujibu maswali ambayo anayafanyia kazi sasa hivi katika serikali yake.
Bwana Harrison, swala la uhamiaji utakubaliana na mimi ni moja ya ajenda kubwa kabisa katika uchaguzi wa sasa nchini Ujerumani, kiasi hata baadhi ya wanasiasa humu nchini wamelalamika kwa mjadala wa jana usiku ulitawaliwa zaidi na swala la uhamiaji kuliko masuala mengine, mathalan mabadiliko ya tabia nchi. Unaamini wagombea wametoa mapendekezo kweli yanayokonga nyoyo ya wapiga kura jinsi ya kushughulikia swala la uhamiaji?
Inategemea. Kuna wale ambao Wajerumani ambao wanafuata siasa za katikati, wale nadhani watapendelea zaidi sera za Scholz za kusema kwamba tujaribu kuleta sheria nzuri zitakazofanya wahamiaji waweze kurudishwa kiurahisi. Lakini kwa wapiga kura au kwa watu ambao wanafuata siasa kali za mrengo wa kulia, wengi wanadhani watapendelea hii nafasi anayochukua Merz ya kusema kwamba kufunga mipaka, kudhibiti mipaka na kukagua watu wote wanaoingia na kuwarudisha watu haraka zaidi.
Liko swala jingine juu ya wasiwasi unaohusiana na nafasi ya chama cha mrengo mkali wa kulia cha AfD katika serikali ijayo, na lilizuka kwenye mdahalo jana. Majibu kutoka kwa Scholz na Merz, unaamini yamemudu kupunguza wasiwasi juu ya swala hilo?
Nadhani kwa Scholz kulikuwa hamna majibu sana sana sana, ilikuwa ni tuhuma kuelekea kwa Friedrich Merz. Merz naye aliweza kusema hata kuja kufanya nao kazi hiki chama cha AfD, lakini watu bado wana wasiwasi kwa sababu kutokana na changamoto za kisiasa zilizopo, hiki chama cha kihafidhina kikishindwa kuunda serikali na hivi vyama vingine, ina maana kitaenda kuunda serikali na AfD. Hilo ndio swali kubwa ambalo litatatuliwa na kuona matokeo ya uchaguzi yatakuwaje.
Ni Dr. Harrison Mwilima, mchambuzi wa masuala ya siasa na maendeleo, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Berlin.
DW tunavuma kwa kishindo.